Habari na karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Elia Sindila. Kwa wiki inayoishia tarehe 14 Februari 2025, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yaliongezeka kwa asilimia 24.72 kutoka shilingi bilioni 6.9 hadi shilingi bilioni 8.67. Kiasi cha hisa zilizouzwa ziliongezeka pia kutoka hisa milioni 5.3 hadi hisa milioni 14.27 sawa na asilimia 363.72. Jumla mtaji wa soko ulipungua kwa asilimia 0.34 kutoka shilingi trilioni 18.97 hadi shilingi trilioni 18.90. Mtaji wa soko la ndani nao ulipungua kwa asilimia 0.02 hadi shilingi trilioni 12.602 kutoka shilingi trilioni 12.604 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za DCB, DSE, NICO na NMB. Vodacom imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 4 ambapo ni asilimia 46.25 ya mauzo yote ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 37.88 ya mauzo yote. Kuhusu bei, hisa za CRDB ziliongezeka kwa shilingi 10 wakati za DCB zilipungua kwa shilingi 5, huku hisa za DSE zilipungua kwa shilingi 20 na za MBP ziliongezeka kwa shilingi 10. Hisa za NMB zilipungua kwa shilingi 100 huku za NICO zikipungua kwa shilingi 40 na zile za TPCC zilipungua kwa shilingi 140. Vodacom iliongoza kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 62.37 sawa na hisa milioni 8.9 ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 32.45. Jumla ya hisa milioni 9.34 za CRDB, TCC, Vodacom na NMB ziliuzwa kupitia kaunta makubaliano ya kabla, huku wawekezaji wa nje wakiongezeka kiasi wiki hii. Tunatarajia kuongezeka kwa mwitikio utakaoakisi kwenye mauzo ya hisa na bei kwa wiki ijayo. Katika wiki kulikuwa na miamala 80 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban shilingi bilioni 53.39. Mnada wa dhamana za serikali za muda mfupi uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 12 Februari 2025 ulisajili zabuni 104 ambapo zabuni 84 zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 21.79. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki inayoishia Ijumaa ya tarehe 14 Februari 2025. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama X, LinkedIn, YouTube, Instagram. Usiache kulike, kusubscribe na kushare. Mpaka wakati mwingine tena, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, ulikuwa na mimi Elia Sindila.